Katika hadithi hii mwanachuoni mpendwa Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala alipokuwa akisherehesha hadithi hii akasema maneno haya katika kitabu chake Sharhi ya 40 an-Nawawi, asema annahu idha kathurat al-ahzab, utakapoona kathurat al-ahzab fi al-umma, vikundi vimekithiri kuwa vingi katika umma wa Kiislamu, kila kona unapopita unakuta kikundi na unaambiwa hasa huu ni msikiti wa watu fulani, huu ni msikiti wa matablighi, huu ni msikiti wa masalafi, huu ni msikiti wa maibadhi, huu ni msikiti wa mashia, huu ni msikiti wa kila unapopita unakuta vikundi vimezagaa katika umma wa Kiislamu. Mtume kasema fasayara ikhtilafan kathira, atakayeishi ataona tofauti nyingi katika umma wa Kiislamu. Sasa basi, ukiona vikundi vimekuwa vingi katika umma wa Kiislamu, fala tantam ila hizbin, wewe usijiegemeze Muislamu kwenye kikundi chochote kabisa kabisa. Usitafutie nafsi yako balaa ukasema mimi naamua kuwa mwanachama wa kundi fulani. La, usiwe hivyo wewe. Faqad dhaharat tawaif min qadimi zaman, kwa hakika yamedhihiri makundi toka zama na zama, toka zama za masahaba kama Mtume alivyobashiri, mithlu lkhawarij, mfano wa makhawarij. Makhawarij hawa watu wa vurugu vurugu, watu wa kuripua ripua, watu wa mabomu, watu wa maandamano, hawa Waislamu kwa wao wanawakufurisha, mtu akiwa anaacha swala hivi, mtu akitenda madhambi makubwa anadumu moto. Hawa makhawarij hawa na maibadhi nao huingia humo katika magurupu ya makhawarij. Walmu'tazila, lakini pia kundi lilipatikana katika zama hizo za zamani likiitwa Mu'tazila. Waljahamia, na kama kundi la majahamia. Warafidha, na arrafidha, na hili ni pote katika mapote ya mashia. Asema haya makundi yamedhihiri toka zamani huko. Thumma, kisha baada ya hapo, dhaharat akhiran, imekuja kudhihiri mwishoni mwishoni, yani katika hizi zama zetu za sasa hivi hizi mwishoni mwishoni, kuna vikundi navyo vikaja vikadhihiri. Ikhwaniyun, utasikia kuna kikundi kinaitwa Ikhwanul Muslimin. Wasalafiyun, utasikia kuna kikundi kinaitwa kikundi cha masalafi, na hawa ndio wanasumbua katika mitaa yetu kwa sasa hivi. Wa tablighiyun, utakuta kuna kikundi ambacho kikundi cha matablighi, ukiwaona tu utawajua na masufuria na mavyandarua au barabarani, unajua hawa matablighi hawa. Wama ashbaha dhalik, na kuna vikundi vingi vinavyofanana na hayo vilivyodhihiri katika zama zetu hivi karibuni. Hapa hapendwi mtu wala habembelezwi mtu. Vikundi ni matatizo katika Uislamu wetu, hakuna kubembelezana. Hivi ndivyo vinavyotugawa Uislamu, haendi mbele kwa sababu ya vikundi hivi. Sheikh anasema fakullu hadhihi alfiraq, vikundi vyote hivi, ij'alha ala alyasari, wewe Muislamu vikamate, viweke upande wako wa kushoto, usigeuke wala usiviangalie kabisa kabisa, vikakushughulisha vikakutoa katika Uislamu wako, ukagombana na watu kwa sababu sio na kichwa na miguu, kwa sababu tu wamekhalifiana na kikundi chako. Maana amini umuamu watu wa tablighi humu, hivi ninavyozungumza ile group la tablighi kuanzia leo pengine hawanisemi tena, na tulikuwa tunasalimiana vizuri tu, na kuna miji salafi humu msikitini pengine nao vile vile, baada ya hutuba hii urafiki utakatika kwa sababu tu nimetaja na kuna sijui nani na nani. E bana, hii ni kwa usalama wa nafsi yako ndugu yangu, toka katika kundi. Haiwezekani Uislamu unakwenda chini, wewe huumwi, lakini likiguswa kundi lako tu hapo ndio ugomvi na mtu. Haiwezekani tukenda hivi kabisa, haiwezekani tukenda hivi. Sheikh anasema vikundi vyote viweke katika upande wako wa kushoto, wa alaika bil amam, wewe kamata mbele tu, wewe shika Uislamu wako tu, tafuta Mwenyezi Mungu kasema nini, tafuta mtume kafundisha nini, kisha waangalie maswahaba wanafunzi wa mtume wametenda vipi mafundisho ya mtume. Hapo tu, using'ang'anie kuwa katika kundi fulani, litakutoa katika dira wewe. Wa huwa ma arshada ilayhi nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na jambo hili ndilo alilotuelekeza mtume wetu sallallahu alayhi wasallam aliposemaje, fa alaikum bisunnati, juu yenu kushikamana na mwenendo wangu mie, wa sunnati alkhulafai rashidin, na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu, almahdiyin, walioongozwa na Allah. Makhalifa hawa Wa Mtume sallam wamepewa uongofu na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuongoza na kutuliza umma huu. Mtume ndo katuelekeza hivi. Kisha shekhe akamaliza kwa kusema wala shaka, wala hakuna mashaka, anna alwajiba, ya kwamba jambo la wajibu, ala jamii almuslimina, juu ya Waislamu wote, an takuna madhhabuhum madhhaba salaf. Hakuna mashaka umma wote wa Kiislamu mwenendo wao, maisha yao, ukisikia madhhab, madhhab hii ni masdari ya fi'li dhahaba yadhhabu madhhab katika sarfu. Dhahaba fi'lu madhi, amekwenda. Yadhhabu anakwenda, masdar mimiyu, madhhabun wa dhihabun, fahuwa dhahibun madhhubun. Madhhabun mwenendo, hakuna mashaka mwenendo wako, maisha yako, mfumo wako lazima uwe ule ule mfumo wa as-salaf. Ikisema as-salafi haimaanishi ujiingize kwenye hivi vikundi vinavyozagaa mitaani sasa hivi na kusumbua watu, haimaanishi hivyo. Tukisema as-salaf katika lugha ya Kiarabu, salaf maana yake ni kitu kilichopita huko nyuma, kilichotangulia. Na wakitajwa as-salaf katika dini, maana yake ni wale wema waliotangulia. Wewe na mimi, hakuna kubagua, hakuna kutengeneza kikundi. Mwenendo wetu ni mwenendo ule ule aliokuwa nao Abu Bakar radhiallahu anhu. Mwenendo wetu ni mwenendo aliokuwa nao Umar radhiallahu anhu, Uthman, Ali, Abu Ubaida, Abdurrahman bin Auf, wa hakadha Saad bin Abi Waqas, wa hakadha as-sahaba kulluhum wal a'imma wa a'immatu al-huda wa masabih ad-duja. Mimi na wewe hakuna kutengeneza kikundi, hakuna mashaka. Kila Muislamu lazima aishi katika mfumo wa wale wema waliotutangulia katika dini. La al-intimaa ila hizbin muayyanin yusamma salafiyin. Ibn Uthaymeen anasema hakuna ruhusa ya kujiegemeza, al-intima ay al-intisab, kujinasibisha na kikundi maalumu kinachoitwa kikundi cha masalafi. Kuna watu wanajifanya hawaelewi, wakiona salafi salafi kwenye vitabu yametamka maneno masalafi. Tabu kweli kusoma ukubwani, wallahi kuna baadhi ya wakati inakuwa tabu, ulimbukeni una tabu. Watu waliokuja kusoma ukubwani hivi wakasikia tu salafi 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 salafi, ndo vurugu imekuwa humu mtaa, hatuna amani, nini tatizo? Wewe sio salafi, wewe sio salafi. Wewe usalafi umeujua wapi we? Usalafi umeujua wapi we? Mbona hatukuelewi? Umeujua wapi usalafi? Hebu tufahamishe, unaujuaje mpaka wasumbua watu? Juzi tu hapo ulikuwa kawaida kawaida tu, baadaye siku mbili tatu kawa ndo hasemeshi watu, kawa mkorofi. Umeupata wapi huo? Hawa mashekhe waliotangulia, umma unaelewa. Hakuna yoyote ambaye atasikia kauli ya Ibn Uthaymeen kisha akasema ah, katamka mwe huyo. Hakuna. Mwanamume anasema hivi, sio kujinasibisha na kikundi maalumu kinachoitwa kikundi cha kisalafi. Walwajibu, jambo la wajibu, an takuna al-umma al-islamiyya, uwe umma wote wa Kiislamu, umma wote wa Kiislamu, madhhabaha madhhab salaf salih, mwenendo wake, maisha yake, mfumo wake ni ule mfumo waliokuwa wakiishi wema waliotutangulia. La atahazzub ila ma yusamma salafiyun, si kujitengezea kikundi kinachoitwa hichi kikundi cha masalafi. Hamna kitu hicho. Natoa challenge katika mimbar hii, ikisambaa sauti yangu hii hapa Zanzibar pana wasomi wingi hapa wa kisalafi wanaojinasibisha sisi masalafi katika vikundi. Atokee mmoja katika wao aseme ipo sheria ya kutengeneza kikundi kinachoitwa masalafi. Wallahi nachoma moto vitabu vyangu vyote au namgei yeye. Haina maana kusoma. Hakuna katika dini kitu kiitwacho kutengeneza kikundi cha masalafi, hamna. Sheikh anasema hivi, fahunaka tariqu salafi wa hunaka hizbun yusamma salafiyun. Kuna vitu viwili tofauti. Kuna njia ya wema waliopita, hiyo inafahamika kabisa, tusizubaishane, na kuna kikundi kinaitwa kikundi cha masalafi. Wewe ukitaka njoo pinge haya, au niambie mie sijui kusoma lugha ya Kiarabu, nakosea nikisoma. Moja katika mawili. Fahunaka tariqu salafi, kuna njia, maisha, mwenendo, mfumo, na mfumo huu huwezi kuukiuka wewe Muislamu. Mwenyezi Mungu anasema waman yushaqiqi rasula, na yoyote atakayempiga pande mtume, mtume uko huku, wewe uko huku, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, Baada ya kushakubainikiwa na uongofu, wayattabia ghaira sabili lmuminin, na kisha akafuata njia nyingine isiyokuwa ya waumini. Waumini wanazungumzwa hapa ni masahaba. Wewe ukifuata njia isiyokuwa ya wema waliotangulia, Mwenyezi Mungu anasema nuwallihi ma tawalla, tutakuelekeza huko huko unakotaka mwenyewe. Si umeamua kupotea? Lakini ujue wanuslihi jahannam, mwisho wa siku tutakutia katika moto jahannam. Huwezi kuepuka njia ya wema waliotangulia, ni wajibu, lakini haikusemwa tutengeneze kikundi cha masalafi. Fahunaka tariqu salaf, ipo njia ya wema waliotangulia. Wa hunaka hizbun yusamma salafiyun, na kipo kikundi kinachoitwa kikundi cha masalafi. Kisha akasema shekhe, walmatlubu ittiba'u salafi, kinachotakiwa katika sheria ni kufuata wale wema waliotangulia. Hapa pazito hapa, pazito hapa, watu watajifanya kama hawaelewi, kana kwamba haya maneno yani kama hayaingii katika masikio yao. Uongo, uongo, watajifanya hivyo hawaelewi, lakini tabakia kusema hivi. Shekhe alimaliza kusema katika maelezo yake, hakuna mashaka hawa watu hawa waliotengeneza kikundi maalumu, vikundi vya masalafi, hakuna haja ya kuzubaishana hivi, tunafahamika vizuri vizuri, tunafahamika hawa vikundi vya masalafi vinafahamika vizuri, vikundi hawa matablighi hawa manani inafahamika. Shekhe anasema hakuna mashaka hawa wanaotengeneza kikundi cha kisalafi hawa wakasumbua watu mitaani hawa, hakuna mashaka hawa peke yao katika vikundi vyote ndiyo kikundi kilichopo karibu zaidi na haki. Mafundisho yao, elimu zao yote sawa, alhamdulillah, ni kweli, ni hivyo. Kama unataka kusoma nenda kasome kwa wale, utasoma vizuri tu. Lakini Sheikh anasema mushkilatuhum kaghairihim, lakini matatizo yao ni kama matatizo ya wengine. Yudhallilun wa yubaddi'un wa yufassiqun wa yuhajirun wa yuqati'un. Haya ni matatizo yanatokezea katika baadhi ya maneno aliyoyataja Sheikh Ibn Uthaymeen. Katika matatizo yao wanawaita watu ni wapotevu hali ya kuwa si wapotevu. Wanamwita mtu ni mtu wa bid'a, wanamtoa katika sunna hali ya kuwa huyo mtu ni mtu wa sunna sawa sawa, kwa sababu kapinga kauli ya shekhe wao. Sasa mushkila huu madhara ni yale yale, kwa sababu ya kutengeneza kikundi kwamba hichi ni kikundi chetu cha kisalafi, ukikhalifiana na sisi we humo. Ndugu zangu wa Kiislamu, Uislamu hauendi mbele kwa sababu ya vikundi. Uislamu hauendi mbele kwa sababu ya vikundi. Haya ni mengi na hayaishi kwa khutba moja. Tutakuja kukutana katika khutba zinazofuatia mbele insha Allahu taala. Tumwombe Allah tabaraka wa taala tudumishe katika Uislamu uliokuwa sawa sawa, na atufishe katika Uislamu wa sawa sawa, na atufufue siku ya Kiyama hali ya kuwa tumesujudu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.